Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ndugu watazamaji na wanafunzi wote kwa jumla, na wakaribisheni kwenye darasa letu kwa siku ya leo, ambalo ni darasa katika maendelezo ya familia ama ahali. Na katika darasa la leo tutakuwa tukisoma kuhusu ndugu. Ndugu ni kaka na dada zako, ndugu zako ambao umezaliwa pamoja nao kwa mama mmoja na baba mmoja, wazazi. Wazazi, mko na wazazi wamoja, baba na mama yako, mmezaliwa na wazazi wamoja. Hawa ndio ndugu zako, kaka zako na dada zako ni ndugu zako. Karibuni. Ndugu, ndugu, una ndugu wangapi? Una ndugu wangapi? Nina ndugu wanane. Nina ndugu wanane, kaka watano na dada watatu. Kaka watano na dada watatu. Ni nani mkubwa kwenu? Ni nani mdogo kwenu? Ni nani mkubwa kwenu au ni nani mdogo kwenu? Ni mmoja wa kaka au dada zangu kwa jina la. Ni mmoja wa kaka au dada zangu kwa jina la. Wewe ni mzaliwa wa ngapi? Wewe ni mzaliwa wa ngapi? Mimi ni mzaliwa wa. Mimi ni mzaliwa wa. Ndugu, ndugu, una ndugu wangapi? Nina ndugu wanane, kaka watano na dada watatu. Ni nani mkubwa au mdogo kwenu? Ni mmoja wa kaka au dada zangu kwa jina la. Wewe ni mzaliwa wa ngapi? Mimi ni mzaliwa wa. Unaongea kuhusu ndugu zako. Ndugu zako ni kaka na dada zako. Una ndugu wangapi? Una ndugu wangapi? Maana yake yani, una kaka wangapi na una dada wangapi? Ndugu wako wa kiume ni wangapi na ndugu wako wa kike ni wangapi? Nina ndugu wanane. Nina ndugu wanane. Wote kwa jumla, kaka na dada ni wanane. Kaka watano. Kaka nina kaka watano, yani ndugu wa kiume ni watano na dada watatu, na ndugu wa kike nina watatu, dada watatu. Ni nani mkubwa kwenu? Ni nani mkubwa kwenu katika familia yenu, katika ahli yenu? Ni nani mkubwa? Ae, ndugu yupi ambaye ni mkubwa kwenu? Au pia unaweza sema ni nani mdogo kwenu? Ni nani mdogo kwenu? Yaani nani kitinda mimba? Kifungua mimba ni nani? Kitinda mimba ni nani? Mkubwa maanake kifungua mimba. Mdogo tunataka kujua kitinda mimba. Mkubwa ni kifungua mimba, mdogo ni kitinda mimba. Ni nani mkubwa kwenu? Ni nani kifungua mimba kwenu? Ni nani mdogo kwenu? Ni nani kitinda mimba kwenu? Ni mmoja wa kaka zangu. Kama ni ndugu wako wa kiume mkubwa, utasema ni mmoja wa kaka zangu. Kama ni ndugu yako wa kike, utasema ni mmoja wa dada zangu kwa jina la, alafu utasema jina la ndugu yako au Kisha utasema jina la kaka yako kama ndiye mkubwa, au jina la dada yako kama ndiye mkubwa au mdogo. Itategemea muulizaji ameuliza swali gani. Itategemea swali la muulizaji. Wewe ni mzaliwa wa ngapi? Wewe ni mzaliwa wa ngapi katika familia yako? Wewe umezaliwa mtoto wa ngapi? Wewe ni mtoto wa ngapi katika ahli yako? Mimi ni mzaliwa wa, mimi ni mzaliwa wa. Kama ni namba moja, kwanza. Mimi ni mzaliwa wa kwanza. Mimi ni mzaliwa wa pili. Mimi ni mzaliwa wa tatu. Mimi ni mzaliwa wa nne. Mimi ni mzaliwa wa nne. Mimi ni mzaliwa wa tano. Kutoka namba nne utaweka wa, lakini kuna nafasi. Kuanzia namba nne utasema wa, alafu kuna nafasi, alafu tarakimu ama nambari. Mimi ni mzaliwa wa kwanza, mimi ni mzaliwa wa pili, mimi ni mzaliwa wa tatu, mimi ni mzaliwa wa nne, mimi ni mzaliwa wa tano, wa sita. Ndugu, they are your siblings. Ndugu are your siblings, your brothers and your sisters. These are called ndugu Kiswahili. Una ndugu wangapi? Una ndugu wangapi? It means how many siblings do you have? How many siblings do you have? How many brothers and sisters do you have? Nina ndugu wa nane. Nina ndugu wa nane. I have eight siblings. I have eight siblings. Kaka watano, five brothers, na dada watatu and three sisters. Kaka watano, five brothers, na dada watatu and three sisters. Ni nani mkubwa kwenu? Ni nani mkubwa kwenu? Mkubwa, it means old. So who is the oldest in your family? Ni nani mkubwa kwenu? Au you can also ask the question if you want to know the youngest, you say nani mdogo kwenu? The youngest, who is the youngest in your family? Kwenu means in your family. So mkubwa is the firstborn. In Kiswahili we say kifungua mimba. Kifungua mimba, the firstborn. Kifungua mimba. Literally it means the one who opens the womb. So kifungua mimba means the womb opener. The one who is first to be born, the one who opens the womb. So kifungua, to fungua is to open, mimba is the womb. Kitinda mimba, the youngest. Nani mdogo kwenu? Mdogo, the youngest is kitinda mimba, the one who closes the womb. The one who closes the womb, kitinda mimba in Kiswahili, kitinda mimba. So, ni nani mkubwa kwenu? Who is the oldest in your family? Or the person may ask you, ni nani mdogo kwenu? Who is the youngest in your family? So, you will give the answer depending on the question. You are going to give the answer depending on what the questioner has asked you. Ni mmoja wa kaka zangu. If it is the brother, one of your brother who is the oldest, you are going to say it is one of my brothers. Ni mmoja with double M. Mmoja means one, but one of my, mmoja, mmoja wa kaka zangu, one of my brothers, kwa jina la, by the name of, then you say the name of your brother, the oldest brother is a, if it's a brother. If it is a sister, you say ni mmoja wa dada zangu, it is one of my sisters, kwa jina la, by the name of, then you say the name of your sister. So the person may ask you who is the oldest in your family or who is the youngest in your family. The answer will be like this, but now if you are talking about the brother who is the oldest, you use kaka. If it's a sister who is the oldest, you say dada. If it is the brother who is the youngest, you say kaka yangu, kaka zangu, kaka zangu, this is plural. Kaka yangu is singular. My brother, one brother. Kaka yangu. If it is plural, we say kaka zangu.
So kaka yangu, this will be singular, my. Only one brother. These are brothers. So this is going to be my brother. These are going to be my brothers. Kaka yangu, my brother. Kaka zangu, my brothers. Wewe ni mzaliwa wangapi? Wewe ni mzaliwa wangapi? And you, which born are you? Which born are you? Which number are you in your family? Mimi ni mzaliwa wa. Mimi ni mzaliwa wa. So if you are the first born, you are going to say mimi ni mzaliwa wa kwanza. If you are the second born, mimi ni mzaliwa wa pili. If you are the third born, mimi ni mzaliwa wa tatu. Mimi ni mzaliwa wa nne. Mimi ni mzaliwa wa tano. You say the number like that. So nne is the four, tano is five. So you're going to use it with wa. Mimi ni mzaliwa wa kwanza. The first born, we say kwanza. The second born, pili with a P. The number two in Kiswahili is bili. Bili like this. But the cardinal number is pili. Pili. Okay? So mimi ni mzaliwa wa pili. Mimi ni mzaliwa wa tatu. The other numbers from number three, they are the normal way. But one and two, one will be kwanza, two will be pili. Mimi ni mzaliwa wa kwanza au wa pili. Na hapo ndipo tunatamatisha darasa letu kwa siku ya leo. Hadi wakati mwingine, wahadha wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.